Wabaki na imani yao hiyo hiyo, na wala msije mkayumbishwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kiroho na kimwili. Na laiti kama ingalikuwa ni ndoto, kulikuwa hakuna sababu ya kusema ni safari ya kimiujiza. Kama ingalikuwa ndoto, kulikuwa hakuna sababu ya watu kukusanyana kuzungumziana ndoto. Hata sisi tuliokuwa hapa tuna ndoto zetu nzuri nzuri twaota, hazina maana. Wapo watu washapata kuota, hawajaoa hapa, lakini wamepata kuota, wameoa. Wapo watu marofa, lakini washapata kuota, wana mapesa. Kuna watu kusukuma mkokoteni hawawezi, wamepata kuota, wanaendesha gari. Hizo ndoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kiroho na kindoto, na kimwili, kiroho na kimwili. Vijana wasema life bila chenga. Dakika 5 munivumilie wazee, niongee na vijana kidogo, nawahamisha. Naongea na vijana kidogo dakika 5 alafu nitarudi online. Lazima data upande huu. Dakika 5. Kigezo cha kwanza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kiroho na kimwili ni neno subhana. Nasema na vijana wasomi. Neno subhana. Neno hili kwa mujibu wa wataalamu wa tafsiri halitumiki ila kinachotajwa mbele maana yake ni kitu ambacho si cha kukifikiria kiakili, ni jambo la kiimani, ni jambo zito sana, ndio inakuja anatumia subhana. Tazama katika Qur'ani aya nyingi, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, yani kuonyesha ule ubingwa. Mungu alitumia neno subhana kuonyesha ule ubingwa wake. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba, tembe mbili, asi na chanya, South Pole na North Pole, kila kitu. Hivi ni umeme unavyouona, nyaya zake kuna South Pole na North Pole, zikiwa zote dume tupu, umeme haupatikani. Hata hii maiki inachukua sauti inapeleka huko katika amplifier, inasafirisha juu, ni kwa sababu kuna nyaya ndani yake, dume na jike. Zingekuwa zote dume tupu haiwezekani. Ndio maana unaambiwa kuna mpapai dume, ule matirio yake yapo aina moja. Ukisikia jua hakuna mwezi, vile vile mbingu na ardhi, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, mwanadamu na jini, mnyama na ndege, ipo hivyo, kila mmoja ana mwenziwe. Kwa hiyo aliposema neno subhana, kuonyesha mnachotaka kuambiwa ndani ni kitu kizito cha kiimani. Akili yako usitake kuilazimisha isafiri. Leo nilikuwa naelezea kisa hiki mahala fulani, nikawaambia hata akina mama tunapozungumzia wanapokuwa wajawazito, lugha ya wazee, wamejifunga. Hebu litazame tumbo la mwanamke pale, panahitaji akili ya kibinadamu. Mtoto anakaa miezi 6, 7, 8, 9 mpaka miaka 2 anazaliwa. Mule ndani litazame lile tumbo, lina dirisha, lina mlango, yule mtoto aendelea kuwa hai, anapumuaje? Pale kuna mipango ya kimungu, akili ya kibinadamu pale si mahala pake. Lakini tazama mfumo wa kuumbwa mwanadamu. Ile mbegu inapokwenda katika mfuko wa mama, hakuna mbinu na ujanja wa baba wa kusema hapa, mke wangu nataka tumtoe mtoto handsome, kwa hiyo minong'ono yetu tutumie mbinu hii katika kunong'ona atoke mtoto handsome. Hata ukinuna kunja sura uwe kama wakamuliwa jipu, Mungu akiamua anamtoa mtoto handsome. Chekeni nyote we na mkeo, ucheke kama wehu, akiamua anatoa kitu cha ajabu. Kwa nini? Yaani pale si mahala pa akili ya kibinadamu, pale inatumika kudra. Wa amruhu baina alkafi wan nun.
Mungu mipango yake inacheza katika herufi mbili tukafu na nunu, kun fayakun. Vilivyofuata katika sunna ni tafaul na ni utaratibu, kwamba unapotaka kunong'ona na mkeo kama wacheza mpira, warm up kidogo, ili damu zikutane zilizochangamka, muna warm up. Lakini ukishafanya warm, fanya dua, bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, usipume. Akishakuja duniani aadhiniwe kulia, akimiwe kushoto, aanze kusikia jina la Allah. Zile ni katika tafauli na kufuata utaratibu, lakini kinachocheza pale ni nini? Ni kudra. Tumia mbinu zote, kama Mungu hajapanga zile spams utaona zinagonga mwamba, kipa anadaka, zinatoka nje, mtoto amna miaka 20. Ni jambo la kikudra pale, aachwe Mungu kwenye umungu wake. Ndio subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha. Kigezo cha kwanza neno subhana. Pili, kwa nini twasema alikwenda kiroho na mwili? Nazungumza na vijana wasomi, eh? Alafu nitarudi kwa wazee wangu. Neno abd, neno abd linapotumika katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kitu kilichoambatana roho na mwili. Aliposema subhanalladhi asra biabdi, katumia neno abdi, maana yake haikuwa ndoto. Ndoto hatutumia abdi. Aliposema abdi, maana yake live bila chenga. Napita mbio mbio vijana wenzangu, eh? Tatu, amekwenda kiroho na mwili. Maneno mawili yaliyokutana yanaashiria haikuwa ndoto. Neno asra na ile bau bi. Ile asra yenyewe ni mutaaddi, hii bau imekuja kufanya nini? Bilhamzi watadhifi adima lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim. Ile bau imekuja kufanya kazi ya musahaba. Subhanalladhi asra maa abdi.
Subhanallah.
Kwa hiyo haikuwa ndoto, ni live. Nne, ukisogea sura hiyo hiyo kwenye aya nambari 60, wama ja'alna ar-ru'ya allati arainaka, hao wanaosema